Min almuqarrabin, ama huyu mgonjwa anayefariki atakapokuwa ni katika watu walio karibu na Mwenyezi Mungu kwa amali zao, farauhun wa raihanun wa jannatu naimin, pale mbele yake mwenyewe anaona raha, nafuu, na yuko kwenye mazingira ya mazuri ya kuvutia kwa harufu na mandhari, na pepo yenye neema inakuwa inasogezwa karibu naye. Anakufa lakini anajengwa matumaini mapema. Stahamili kidogo, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, safari hii ni ya mpito tu, machungu haya ya muda, ukitoka hapa unaenda pale. Mtu aliye karibu na Mungu, wale watu wa daraja la kwanza, Allah atuwezeshe na sisi tufike daraja hizo, ndio wanaitwa mukarrabun. Si lazima wawe mitume, ni watu waliomtii Mwenyezi Mungu na mitume wake wakawakubali. Waman yuti llaha wa rasulahu, mtu yeyote anayemtii Mungu vizuri na mtume wake, kayafuata ya Mwenyezi Mungu kama alivyofundisha mtume, kashika kitabu na suna ya mtume wake, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, watu wa aina hii mwisho wao watakuwa pamoja na wale watu aliowaneemesha Mwenyezi Mungu. Watu aliowaneemesha Mwenyezi Mungu ni wengi. Minan nabiyin, ni miongoni mwa manabii, wasiddiqin, na watu waliokuwa wakweli, kila walichokijua walikisadikisha kwa vitendo, washuhadai, na watu waliokufa mashahidi kwa kupigania dini, wasalihin, na watu walioishi vizuri wakatengeneza maslahi ya watu wengine, kama wale viongozi waadilifu. Wasalihin man aqamu lislaha, waliosimamia kusuluhisha au kutengeneza mambo, wakawaletea wananchi maendeleo ili maisha yawe mazuri, wakapatanisha watu wakawa wanaishi vizuri kama ndugu, wakatengeneza badala ya kuharibu. Hawa ndo watu wa daraja la kwanza. Tumia kila ulichonacho katika vipaji, lakini ufanye jambo katika mambo matukufu ili Allah na wewe akuteue kuwa ni miongoni mwa watu walioneemeshwa. Si lazima uwe umehifadhi Qur'ani. Watu wamekufa siku ya kwanza tu waliposilimu. Wakati huo Qur'ani haijakamilika kuteremka, wala swala haijafaradhishwa, wala saumu, wala zaka, wala hija. Kasilimu leo, kafa leo, anapata pepo ya daraja la kwanza kwa sababu wa uzuri wa nia yake na amali yake aliyokufia ni quality, amali kubwa.